Shika.
Kivipi?
Nimekwambia shika.
Mbona sikuelewi unanifokea?
Nenda kwa mwanaume anakutia ujauzito.
Hivi unajua unachokiongea? Unaongea nini kwani?
Nimekwambia shika. Nenda kwa mwanaume anakutia ujauzito na sio mimi.
Hivi wewe unachokiongea uko sawa? Unaelewa unachokiongea kweli?
Usichoelewa mimi hapo nini? Yaani wewe usichonielewa mimi nini hapo?
Sasa niende kwa mwanaume ananipa ujauzito ni nani? Mpaka nakuja kwako ina maana wewe ndio mwenye ujauzito. Nimekuja kukuambia ujauzito wako na ujauzito wako.
Ah, unachekesha sana wewe. Yaani mimi naweza nikakutia kikagosi mimba kama wewe? Wewe ni kikagosi, siwezi kukutia ujauzito. Nenda kwa mwanaume anakutia ujauzito.
Mimi.
Nadhani umenielewa.
Kwa mimi kikaragosi.
Hasa kujitazama, type yaani ukiangalia type yako na mimi tunaendana. Yaani tunafanana.
Juma. Unajua Juma, usitaki unichanganye, umenielewa? Si ni wewe ulisema unataka kunioa, si unataka kuishi na mimi, sijui unanipenda, si ni wewe ama?
Wewe ni chizi. Wewe ni chizi.
Mimi hapa.
Nimekwambia wewe ni chizi. Nenda kwa mwanaume anakutia ujauzito na sio mimi hapa. Ondoka nyumbani kwangu. Na ole wako uingie humu ndani. Tukufanya kitu kibaya.
Juma. Sasa mimi nitampelekea nani ujauzito wa nani?
Nimekwambia ole wako.
Subiri.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa, bahluleka
Wewe.
abaphansi bavumi.
Baba, mimi na mazungumzo na wewe.
Sawa, zungumza.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu mimba ya yule mwenzio. Maana baba nakuona kimya kabisa.
Kwa hiyo iko ndio ulichosimamishia mimi hapa. Hivi mama una akili kabisa wewe? Yaani unasimamisha mimi kutoka na safari zangu kisa unaniambia upuuzi kama huo. Wewe una binti wa kumtia mimi ujauzito wewe? Una binti wewe wa kumtia mimi ujauzito? Mimi sio binti yako kumtia mimba, ni wewe mwenyewe wa kukutia mimba. Wewe machizi nini? Eh? Alafu mama, watu wenye umri kama wako wanataka vijana kama sisi, hawaingii kwa gia kama hiyo. Unafunguka moja kwa moja unasema kwamba bwana kijana, mimi nimetoka kukupenda, nimekuelewa. Sasa unaniambia moja kwa moja mimi najua nakufanyaje. So unazunguka zunguka. Mimi naelewa kwamba ng'ombe zeki maini bwana. Wewe funguka tu wewe, mimi nikuzingatie. Sio unazunguka zunguka. Wewe vipi chizi nini?
Ah, sawa baba.
Kaa chini basi.
Yaani mimi naona tu kwanza niende zangu.
Kaa basi.
Kama ni mambo yenyewe ndo haya, naomba niende nyumbani.
Shemeji. Kaa chini kwanza. Kaa chini tupate kuongea.
Yaani nawaza hata narudi vipi hapo chini, narudi tena kukaa hapo kwa sababu gani?
Mimi sio nimekufuata. Na nimekuomba uje huku. Naomba kaa chini tupate kuongea. Please nakuomba.
Yaani nitakaa kwa ajili yako.
Sawa, mimi nitashukuru. Shemeji, kama unavyoona hali ya mwenzio. Anaumia. Hali hii haikustahili kuwa na wewe. Ibidi uwe na wewe hapo saizi tumboni.
Hivi Hansi, unajua unachokiongea? Huyu Juma huyu. Hapa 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 hapa. Hansi, naomba unielewe. Hapa hapa. Hapo na viatu kanitupia. Kaniambia mimi sio type yake, sina hadhi, kanisaidia. Na mimi basi ni sio hadhi yangu.
Usiseme hivyo Satia. Mimi kweli nimekosea. Na naahidi kweli nimekosea. Naomba nisamehe. No. Sitarudia tena. Kweli mpenzi wangu naomba nisamehe. Nitoke na hiari, naumia sana mwenzio. Kweli tena naumia.
Wewe unaumia.
Naumia sana, nisamehe.
Hujaumia zaidi yangu mimi. Wewe kuniambia mimi unanisaidia. Wewe kuniambia kwamba mimi wewe siendani na wewe. Aka siendani na wewe.
Satia. Satia. Ndio nimepita tatu yangu aje. Aje kunisaidia kuomba msamaha. Naumia sana rafiki yangu. Na nitakuwa baba bora.
Juma, naomba utulie. Kwa sababu wewe ushaongea mengi. Ushaniita mimi kila majina. Kila kitu ushanidhalilisha mimi wewe. Si ni wewe? Ukanifukuza ukaniambia kumbe ulikuwa hujui. Wewe unafikiri mimi nacheza cheza, yani nazunguka zunguka. Unajua nilipotoka? Unajua kwetu sisi wewe?
Usiseme hivyo bwana.
Shemeji, mwenzio anateseka. Tena anaumia sana. Hivyo hapa mtoto anashinda tu ndani. Kutwa mzima asubuhi, mchana mpaka usiku. Ndani kwenyewe nimemtoa mimi. Aje kupata kiupepo upepo kidogo hapa nje, kidogo hapa tunafuna yeye. Eh? Hebu msaidie basi kwanza. Msameheane muishi kama zamani.
Huyu hajaumia bado wala hateseki. Sasa mimi namsaidia kwa lipi? Ni matiba.
Satia. Satia usiseme hivyo, mimi naumia Satia. Samehe sana. Na ili haki ya Mungu tena sitarudia, na nitakuwa baba bora kwa mtoto atayezaliwa. Kweli. Sitarudia tena.
Bado hujajifunza. Bado hujapata funzo mpaka ujue sisi kabila gani sisi hatutaki mchezo katika mambo kama haya.
Usiseme hivyo, mimi naumia.
Sio kila mtu anaweza, yani sio kila mtu ana jasho lake linaenda bure. Sio kila mwanamke wa kumchezea.
Satia.
Mimi naomba tu yani
Au usiseme hivyo, nahitaji msamaha wako jamani. Mimi huruma. Mimi ni mpenzi wako, kumbuka hilo. Kumbuka hilo pia.
Shemeji, msamehe kwa ajili yangu basi. Mimi si nimekufuata. Na nimekuelezea shida zake. Huyu kajifunza, mimi kanielezea kila kitu na mimi nimwambia kila kitu. Kuwa kuna watu wengine hapaswi kuchezewa. Hivyo hapo kajifunza. Mfuate kumsamehe tu. Kama inataka kuishi jambo basi liishe.
kwanza huo msamaha anaotaka anataka kwa sababu hii mimba itoke, au anataka kwa mapenzi, au anataka tu imani aishi kwa amani.
Mimi nadhani huyo nimeongea naye kila kitu. Yaani kila kitu nimeongea naye. Na ile jambo likimalizika, mnakuja mnaishi wote kabisa. Hata udia huyo.
Nakupenda sana. Mimi nataka turudi yani kama mwanzo.
Sasa sio mimi, labda uende nyumbani ukamwombe mama msamaha.
Sawa, haina shida, mimi nimekubali na kila hali yani. Imradi tu hali iishi. Nakupenda sana.
Shemeji, kama inawezekana jambo la kwenda kumpa msamaha mama, basi fanyeni haraka hapa sasa hizi hapo. Muende mkamombe msamaha huyo mama. Hii jambo lipate kuisha.
Na nikimsamaha usirudie.
Sitarudia tena, haki ya Mungu tena sitarudia tena.
Basi fanyeni hivyo muende.
Sonwabile siyathandana, ubazamile uzodukanisa bahluleka abaphansi bavumi sonwabile siyathandana, ubazamile Kanisa Bashuleka Abaphansi bavumi yathandana Ubazamile uzohlukanisa Bashuleka Abaphansi bavumi
Mama. Mama. Mama.
Be.
Njoo.
Unasemaje? Mimi nataka kwenda bombani kuchota maji.
Mama, mimi hapa na Juma tumeshaongea. Sisi hapa tumeelewana.
Jambo la kuelewana mimi najua. Nyinyi mmeelewana ndio maana mkapeana mimba. Sasa mimi inanihusu nini?
Kaomba msamaha Juma, ataka msamehe.
Kakuomba msamaha wewe mama. Eh? Mimi inanihusu nini nauliza?
Mama, mimi nakiri kweli nimekosea mwanao. Naomba nisamehe. Samahani sana mamangu.
Mimi baba nasubiri uje unipe mimba.
Mama, usiseme hivyo. Kweli mimi nimekosea mama. Mimi kama mwanao, naomba nisamehe sana mamangu, nimekosea.
Ushasema kama mwanao. Mimi wewe sio mwanao. Na ndio maana ulifika kunisemea maneno ya kijeuri na kifedhuli.
Sana mamangu. Nipo chini ya miguu yako.
Leo ndio unaniita mama eh? Eh?
Huyu hapa anaomba msamaha, msamehe, arudii.
Msamehe, msamaha akuombe wewe. Mliopeana mimba huko. Mimi ananihusu nini?
Mama, naomba samehe mama. Nisamehe sana mimi mwanao. Mama, samahani sana, kweli sitorudia tena. Kweli na kia Mungu sitorudia tena mamangu. Naomba unisamehe mamangu. Samahani sana mwanao, nimekosea mama.
Hivi? Eh, wewe mtoto wewe. Sio kila unayemuona ni wa kuchezea. Wengine sisi hatuchezewi. Mimi naitwa Nyamsumi. Sawa? Ni mdengereko mimi. Kwetu Rufiji kuna kijiji kinaitwa Miwaga. Si unakufahamu?
Hapana.
Ndiko nilikotoka mimi. Watu wa kule huwa hawachezewi. Umenielewa eh?
Nimekuelewa mamangu. Nisamehe, samahani sana mama.
Huyu arudii mama. Kwa hii hali kashajifunza, huyu arudii tena huyu.
Eh.
Samehe.
Nisamehe mama.
Leta hivyo vidudu.
Asante sana mama. Asante sana. Na hili sitorudia tena mamangu. Na kweli kabisa sitorudi tena. Sawa.
Sonwabile siyathandana Ubazamile uzohlukanisa Bashuleka Abaphansi bavumilana Ubazamile uzohlukanisa Bashuleka Abaphansi bavumi thandana Ubazamile uzohlukanisa.